Visa na vimbwanga vya mtu mzima Harmonize vimeweza kumuumiza kichwa Kajala. That's why mpaka sasa hivi kuna maneno ambayo yanaendelea kutupiana kwenye mitandao ya kijamii hususan upande wa Instagram kwenye Insta stories. Moja kati ya issue ambayo iliweza kutokea ni kugawana majukumu, kila mtu kwenda na njia yake, kwa maana ya kwamba kuachana. Walikuwa wapenzi wa muda mrefu sana na ilifikia mpaka hatua ya kuvalishana pete ya uchumba, na mwaka 2021, 2022, 23, 23 ndio imekuwa rasmi mwaka ambao Harmonize ameweza kuthibitisha kwamba hawako tayari pamoja, na akaachia wimbo ambao ulitoka tarehe ya 14 ya mwezi wa pili mwaka huu 2023 unaofahamika kwa jina la Single Again, akimaanisha kwamba yuko single na official, hana mapenzi ama hana mahusiano ambayo yuko nayo kwa sasa hivi. Sasa Harmonize ameibua vimbwanga vipya kupitia wimbo wake mpya ambao ameweza kuachia rasmi tarehe ya 1 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2023 kwenye platform zake, kwa maana ya kwamba upande wa YouTube pale Harmonize ameweza kuachia wimbo ambao unafahamika kwa jina la DIX, na humo ameweza kumchana Kajala mwanzo mwisho kwa mashairi ambayo ameweza kuyaweka pale. Ikumbukwe kwamba kwa wale ambao wanafuatilia Bongo Shaz TV, kwenye Single Again aliweza kumchana Kajala, kwa maana ya kwamba Harmonize aliweza kumzungumzia Kajala. Hata video queen ambaye alimweka mwanadada mrembo kabisa Karen Simba aliweza kuvaa ule uhusika wa Kajala kuonyesha namna ambavyo aliweza kumsaliti, kutumiwa message na mwanaume mwingine mpaka kuhakikisha kwamba akaachana na akaondoka nyumbani kwao ambako alikuwa wanaishi kwa mujibu wa video ambayo aliigiza Karen Simba. Sasa Harmonize ameweza kuyatibua tena na kupitia wimbo wa Dear Ex ambao ni wimbo mpya sasa hivi ameweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na Kajala. Wengi wameweza kumlenga moja kwa moja kwa sababu ndio mtu ambaye anamuumiza kichwa Harmonize mpaka sasa hivi, na Harmonize ameweza kutake advantage kwa maana ya kwamba kuchukulia katika njia chanya ya kuweza kufanya biashara yake ya muziki iweze kuwafikia watu wengi zaidi kupitia mahusiano yake yaliyopita ya kwake yeye pamoja na Kajala. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuvizungumza, ameweza kuzungumzia kwamba alikuwa anajitahidi kutafuta pesa, anajitahidi kupigana kuhakikisha kwamba anaweka heshima ya mwanamke wake ambaye anampenda, akamnunulia Range, of course 1 and 2, nakumbuka zile Kajala 1 and 2 alishawahi kuimba pia kwenye baadhi ya nyimbo zake. Alafu pia moja kati ya vitu ambavyo ameendelea kuvizungumza, Harmonize ameweza kusema kwamba kwenye wimbo aliweza kuzungumza kwamba labda akilewa ataweza kumwaga hadharani siri zote ambazo zinamuhusu Kajala, lakini pia amezungumza mambo mengi kwenye hiyo wimbo ikiashiria kwamba ameweza kumchokonoa upya Kajala. Na sasa hivi miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea ni Kajala kujibu mashambulizi kwa Harmonize kwa kile ambacho kimesikika. Ameweza kuposti kwenye Insta story yake Kajala akiwa na kwenye inaonyeshwa video akiwa na mwanaye Paula, alafu wakiwa anacheka pale mpaka anagaragara chini na nini, alafu akaandika nilidhani nimeyaona na kuyasikia yote, wacha nicheke mia, akaweka emoji za kucheka akiashiria kwamba kwa mashairi ambayo Harmonize ameweza kuiandika kwenye wimbo wake wa DIX, ameweza kutibua sasa kitu ambacho Kajala anasema kwamba alidhani huenda alishamaliza kuzungumzia mahusiano yao kwenye Single Again, lakini kumbe bado mengi yanaendelea, basi akaweza kuweka hivyo kitu ambacho kimeweza kupelekea Harmonize kuweza kufanya mashambulizi ya kumjibu tena kwenye akaunti yake ya Instagram, kitu ambacho kimeweza kutafsiriwa kwa namna ya tofauti kabisa kabisa kabisa. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kumuhusisha Harmonize moja kwa moja kwenye Instagram yake ameweza kuposti kipande hicho cha video, kipande cha video, lakini pia akaandika who said bad man never talk, alafu akaweka hashtag dear. Unamuingiza Dapau kwenye mambo yasiyomhusu wewe mwenyewe. Mfano hivyo, mnajirekodi mnanicheka, mpo sex na vijembe kibao, na unajua kabisa nitaona, alafu mimi na mizigo sijiwezi kama sio kutakana lawama ni nini leo. Kiroho kwatu, kama naliona tiza la Jumatano hii amshindwi kuanza upya, maana nao ndio kipindi kimenoga. Jamani, hakikisheni una kingamuzi kipo full. Harmonize ameweza kuweka pia kijembe hiki akiashiria kwamba Kajala pamoja na Paula ambaye ni mwanaye wana reality show ambayo Imeweza kuzinduliwa takriban mwezi uliopita. Sasa ameweza kuzungumza kwamba hawashindwi kutengeneza drama nyingine kwa ajili ya kuweka kushuti reality show yao hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwa upande wa Harmonize. Na Harmonize ameendelea kumshambulia kupitia Insta story yake nyingine, pia akaandika, "You can tell how walikuwa wanaisubiri hii moment, dakika tu washajibu. Tunasisitiza mseme na mema, sio kujichekesha tu, and to be to sex for Konde. I like it anyways. Simulia basi hapo kwenye TV kwamba nilikuwa nakupatia asilimia 10 ya kila ninachoingiza, shows, endorsement, kila kitu. Tell them ulikuwa na pini ya kila kadi zangu za benki. Lol, bahati haiji mara mbili. Huwezi kuwa na furaha kiasi hicho ikiwa umevunja gari kutoka kwenye Range kurudi kwenye Toyota. Ungenipigia ningekusaidia hela ya service, nikusaidia hela ya service. I'm a good guy, you know that. I'm even getting more money better than before. Lia saga meno, omba msamaha. Unaweza kufikiriwa, ila njia unayotumia hutoboi. Changanya na umri, wacha tuone, siongei tena." Harmonize akamaliza kwa kuandika hivyo, alafu pia akamaliza kwa kuweka Insta story ya mwisho akasema, akaandika, "Haya sasa, wewe si msanii, nenda kalipize kwenye TV." Ila afu akaandika pale chini, "In Juma Nature Voice." Unaweza kuona ni namna gani ambavyo hii vita imekuwa kubwa sana, na ngoma ya kwake Harmonize Dear Ex imeweza kuibua makubwa sana pia kwenye hii game ya mahusiano, kwa maana ya kwamba mahusiano yake yaliyopita, na ameweza kuweka vijembe pale, though watu wengi nimeweza kuona maoni ya watu wengi zaidi wakisema kwamba Harmonize aachane na haya masuala ya kujibizana and of course aendelee kufocus na muziki wake, lakini pia watu wengine wameweza kuona kwamba huenda kuna namna ambayo inatokea baina ya hawa wawili kwamba wameweza kupangana kwa ajili ya kufanya promotion ya nyimbo zake tatu ambazo ameweza kuziachia siku ya jana kuanzia pale saa 8 mchana, saa 10, lakini pia saa 2 usiku, kwa maana ya kwamba saa 8 mchana aliachia wimbo wake ambao unafahamika kwa jina la Hawataniweza, alafu saa 10 jioni akaachia wimbo wa Dear Ex, lakini pia wimbo wa Tena aliuachia saa 2, wimbo ambao aliuachia pia na video tayari imeshatoka pande za YouTube pale, unaweza ukaitazama kupitia channel yake pale YouTube channel ya kwake Harmonize. So waona maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, vile vijembe ambavyo Harmonize pamoja na Kajala ambaye ni mpenzi wake wa zamani wanaendelea kutupiana? Unahisi ni kiki ambazo zinaendelea, ni mchongo ambao wameweza kuset kwa pamoja kwa ajili ya kupromote ngoma hizi za kwake Harmonize ambazo ameweza kuziachia, ama ni namna ambavyo inafanywa kwa ajili ya kupoteza ile attention ambayo ilikuwepo kwenye swala la kwake Diamond Platnumz pamoja na Alikiba ambalo limeweza kutrend kwa hivi siku kadhaa zimepita kuanzia weekend mpaka sasa hivi, imekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa sana. Mimi naitwa Piwa Magic, Piwa ya Kiswahili, Magic ya Kiingereza. Ni cheki Instagram, Twitter na Facebook. Usisahau kusubscribe chini ya video hii, mkono wako wa kulia bonyeza subscribe button, lakini pia hakikisha unabonyeza kengele mara moja tu. Bongo Shaz TV ndio sehemu yako pendwa ambayo utajipatia stori zote kali, trending stories na za kijanja zaidi hapa hapa. Usikae mbali, karibu kabisa na kitufe chekundu subscribe, itakuwa mpango mzima. Ukiendelea pia kugusa alama kengele mara moja tu, kama na kwanza unaisikia sauti hii, karibu sana.